Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana ASAS Dairies, kiwanda cha maziwa ambayo kipo mkoani Iringa. Kama mnavyofahamu, juzi ndugu Bongo Zozo alitangazwa na mkurugenzi wetu Bwana Faraji Dar es Salaam kuwa balozi mpya wa ASAS Dairies. Hongera sana.
Asante sana.
Leo amepata fursa ya kuja kiwandani kabisa ASAS, amejionea bidhaa zinavyotengenezwa. Kama mnavyofahamu, Bongo Zozo pia ni balozi wa utalii Tanzania. Leo hii yeye ni press yake. Mimi nilikuwa tu ni kumkaribisha na kumchunga sija kamaliza ya maziwa yote sana, bado ana safari ndefu na ratiba nyingi sana. Karibu Bwana Bongo Zozo.
Asante sana. Mimi mwenyewe nimefurahi sana kukaribishwa hapa. ASAS nimejuana na ASAS miaka mingi, nenda rudi, tangu sio 2005 tuko tunahangaika kupata maziwa hata hapa Iringa. Then ghafla tukaanza kuona zile paketi za ASAS. Tulijua, mimi nilijua ya Iringa tu. Unaenda Dar es Salaam unasema bidhaa za Iringa sasa. Sisi Wanyalukolo tuna uzalendo wa Iringa hivi, tunakutana, tunapigiana simu ya washikaji ambao tulikuwa Iringa wote, hey, nunueni ASAS, yani ni ya Iringa. Basi nimependa mpaka nimesikia leo zinaenda mpaka Dubai, kwenye ndege, yani hawezi kupanda ndege kutoka London nakuta bidhaa ya Kitanzania lakini ya Iringa zaidi. Leo nimezungushwa pale kiwandani, nimeona ya kisasa mno. Sijawahi kuona vyombo vya Sweden na nini, na kitu wanachojali sana ni quality. Hata Ahmed alikuwa ananielekeza, yani kama kuna shida yoyote, yani ikitokea Shoppers labda ikitokea Dar es Salaam, mtu anakula mtindi ambao harufu, yani ladha yake sio sahihi, basi wana nafasi ile ya kulalamika, then hao wanafanya chap chap kujua tatizo liko wapi. Tatizo liko kule, liko kiwandani, ili watu wengine waendelee kuona uhakika na amani na ladha ya ASAS. Maana sisi sote tunapenda ASAS, lakini tunapenda kwamba ni una uhakika kabisa ukienda kunywa ASAS ladha iko vile vile. Kupenda Lipuli ni kwa sababu mimi niliishi hapa Iringa miaka 13. Unaona, vile vile nilivyokuja hapa nilikuwa kijana. Hata sisi kuna siku tulikuwa tunacheza mpira, huwezi kuamini, tulikuwa wataalam. Unaona, hivi nilivyokuja kuchagua timu, yani mimi muda wote napenda hizi timu ndogo ndogo hivi, hata timu yangu Norwich City au Aston Villa sasa nimependa, hata inabidi wa Tanzania waanze kuzoea kufungwa, maana mimi sio lazima nibebe ushindi muda wote. Unaona, mimi napenda mpira kwa mapenzi ya mpira, napenda kuona match, na tukifungwa basi tumefungwa, bado nimeridhika na siku yangu. Vile vile nimeona hapa nchini kama kuna timu mbili hivi, we Yanga we Simba, unaona. Mimi nimeona bora yani uwe na uzalendo kwa sehemu ulipoishi muda mrefu au ulipozaliwa, au hata mke wako ametoka sehemu, mke wako ametoka Iringa, basi we Lipuli. Yani hivi kupenda sehemu ulipotokea, kupenda sehemu unapoishi, nimeona ndio uzalendo mwingine sasa, uzalendo kama wenyewe hivi. Yani kununua bidhaa za nchini ndio inajenga nchi. Kwanza ajira. Mimi nimeenda pale kiwandani, kuna kitu kimoja nimeridhishwa sana na alisema kuna watu walikuwa wanatengeneza mabox. Alisema tunao machine, tunaweza kutengeneza box kwa machine, lakini hao watu watenda wapi? Kidogo nimependa sana, yani ajira ni muhimu na ushuru. Ushuru sasa lazima nilipe ushuru mkubwa sana, inasaidia kujenga nchi. Hata mimi ninavyofikia hoteli, napenda kufika hoteli local, yani maana najua hela yangu nautoa inabaki nchini. Kwa mimi ungenipa yani uchaguzi ya maziwa ya nje au maziwa ya nchini ya ASAS, mimi nakunywa maziwa ya hapa. Hata kama nisingekuwa balozi, mimi nachagua local. Na shaurieni watu kunywa maziwa ya ASAS kusaidia kujenga nchi yako. Sasa kama wewe shabiki wa Lipuli na Simba, na Lipuli na Simba inacheza, sasa una sababu mbili ya kwenda. Yani unaenda pale kufurahia mpira Na vile vile pale ASAS walinipa jezi kama 20 hivi kugawa. Jezi kama hizi hapa. Kwa hiyo kama mnaniwahi basi sio nyie waandishi habari. Mkiniwahi nagawa jezi. Na vile vile kama mnakuja, mimi ni mtu wa watu. Mimi huwezi kukuta nimekaa VIP wala nini. Mimi nakaa na nyie. Kama unataka selfie na mimi nifanye kidogo clip kufurahisha mpenzi wako hivi, kusema huyu jamaa yuko bomba, huyu usiachana naye hivi, vitu kama hivyo mimi nasaidia. Mimi nitakuwa nafanya kelele mpaka sauti yangu Jumapili itakuwa imekauka, natoa ahadi. Yani kabla ya kwenda mpirani, yani ana baada ya kutoka mpirani unavyokuwa na kile kiu. Sasa unakunywa na maji, lakini unakunywa pia na ASAS Milk kwa ile ladha na ile, yani mpirani pale, yani nguvu zako zote zinatoka, lakini unataka kurudishwa na ile fujo usioumiza, unakunywa basi ASAS Milk. Na hizi kidogo zina ladha hivi ya vanilla au strawberry. Sana sana watoto. Watoto siku hizi wanapenda kufanya nini? Wanapenda kukaa nyumbani kucheza game. Basi inabidi wape motisha kwenda uwanjani. Nenda uwanjani baada ya kucheza mpira, kufanya zoezi, unapata ASAS Milk. Bongo Zozo, fujo usioumiza.